Ilikuwa kimtambua, ametajwa katika sura nyingi. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sasa anaambiwa anza kuwaonya ndugu zako wa karibu. Aya katika sura Ash-Shu'ara, Mwenyezi Mungu anasema wa anzir ashiratakal aqrabin, anza kuwaonya ndugu zako wa karibu. Da'wa fikisha kwa ndugu zako wa karibu. Mtume Muhammad anasimama juu ya mlima wa Safa, anawaita Quraishi, njoeni. Makuraishi mji mzima wanakwenda mlimani. Mtume Muhammad anawaita, anasema araitum law akhbartukum anna khaylan bilwadi turidu an tughira alaykum aw kuntum musaddiqi. Nimewakusanya hapa, nataka nikwambieni jambo moja. Nikikwambieni kuna maadui wamepanga kuja kuwavamia katika mji huu wa Makka na kuwamaliza watu wote, mtanikubali? Mtaamini maneno yangu haya? Wakasema naam, ma jarrabna alaika illa sidqa, hatukuwahi kukusikia kusema uongo, wewe ni mkweli, tutaamini kabisa. Akawaambia fa inni ilaikum nadhirun lakum baina yaday adhabin shadid, basi nataka nikwambieni mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, hasa nimetumwa kwenu nyinyi na ama kwa watu wote. Ndugu zangu Waislamu, walikuwa wanampenda, wanamwamini. Wa kwanza kumpinga Mtume Muhammad ni baba yake mdogo, ami yake Abu Lahab. Anamwambia tabban laka ya Muhammad, alihadha jama'tana, uangamie we Muhammad. Ina maana umetukusanya sisi sote hapa kwa ajili ya kutudanganya wewe mtume. Utume upatie wapi wewe? Lazima unyongee ami yako wa kwanza kukupinga, badala wao kuwa karibu na wewe. Akanyongea. Mwenyezi Mungu anamtetea mtume wake, inashuka aya tabbat yada abi lahabi wa tab, ameangamia Abu Lahab na mikono yake ameangamia. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, mali yake haitomsaidia siku ya Kiyama. Sayasla naran dhata lahab, atakaa katika moto wa Mwenyezi Mungu. Abu Lahab ameshushiwa aya, yeye ndio alioangamia. Ndugu zangu Waislamu, sasa watu wa Makka, Makuraish wanaanza kumdhuru Mtume Muhammad. Alipata matatizo ndugu zangu. Walianza na watu wake waliomwamini, wakamkamata Bilal, kumweka juani na mawe yenye uzito kadhaa anawekwa juu yake, anavuliwa nguo, anapigwa, anachapwa, anaambiwa mkufuru Muhammad, mtukane Muhammad. Ammar ibn Yasir, familia yake yote walisulubiwa, aliuawa baba yake mbele yake, mama yake alichanwa miguu miwili na farasi, yeye anashuhudia. Walianza kuwatesa wale wafuasi wa Muhammad. Dini imetokea mbali, kuna watu leo wanaichezea dini hii mpaka Mtume anakuja kumtuliza Ammar, anamwambia sabran ya ala Yasir fa inna maw'idakumul janna, fanyeni subra enyi ukoo wa ala Yasir, siku ya Kiyama nyinyi mtaenda peponi. Ndugu zangu Waislamu, mpaka Mtume baada ya kuona wale wafuasi wake wanateswa, aliwaamrisha haraka wahame Makka waende Ethiopia, Habash, kwa sababu kuna mfalme huko An-Najashi hakubali mtu kudhulumiwa. Ni Mkristo, si Muislam, ni mwadilifu kuliko hata Makuraishi wenyewe. Walifunga maswahaba safari, wanakimbia Makka, mji wao waliozaliwa, kwenda kujificha Ethiopia kwa mfalme Najashi. Mabwana hao waliposikia habari wakajua kwamba yule ni rafiki yao, wakafunga safari kwenda kuwaharibia huko huko, wauawe na wakafungwe katika gereza za Habashi. Kipi kilichotokea? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwa al-barrul karim. Ndugu Waislamu, masahaba wanakwenda Ethiopia kujificha. Makuraishi wanatuma kikundi cha watu kwenda kuwashtaki. Kufika pale kwanza mdahalo, hawa ni watu wabaya, hawa ni kadha na kadha, hawa ni kadha na kadha, mpaka mfalme wa Habashi ikabidi awasikilize. Wanadai ni mitume, wanadai ni wana mtume wametumwa kwao, wanawakufuru miungu yetu, wana kashfa hawa, wana matusi hawa, ili mradi kiongozi ayapokee. Lakini kiongozi mwadilifu katika ulimwengu huu anasema, nataka nisikie kwamba huyu Muhammad aliyotumwa kwenu ni mtume kivipi? Hebu nielezeni. Wakawa Jaafar amesimama anasema, katufundisha hiki, katufundisha hiki, katufundisha hiki.
Nyinyi mnamkubali Isa bin Maryam kwa sababu yeye ni Mkristo? Akasema naam, na Qur'ani ilikuja kwa Muhammad inamzungumzia Isa na namna gani Maryam alivyojifungua, na ni mwanamke mtukufu kuliko wanawake wote, na ni mwanamke aliyemzaa Isa pasina kuingiliwa na mwanaume. Najashi akastuka, akakuta habari sahihi zile zilizotajwa katika Injili ya Isa. Akasema hebu nisomee hii Qur'ani yenu. Akasomewa Suratu Maryam, wadhkur fil kitabi Maryama idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya, mpaka aliposikia mwisho machozi akamtoka, akasema wallahi sitowasalimisha nyinyi Makuraishi, ndo fitna, ondokeni na nyinyi kaeni kwangu milele mnavyotaka nyinyi. Wakakaa wakawa na hamu na mji wao, wakarudi tena Makka. Wamekaa, maudhi yakazidi, Mtume akawaamrisha kwa mara ya pili kurudi tena Habashi kujificha, bado ni wachache, mpaka Mtume Muhammad amepata idadi ya wanafunzi 40. Mpaka Mtume Muhammad akawa anamuomba Mwenyezi Mungu, anasema Allahumma unsuri lislama bi ahadi al-umaraini, ewe Mwenyezi Mungu unusuru Uislamu kwa kumsilimisha katikati ya Umari wawili, Umar ibn al-Khattab na Amr ibn Hisham. Fastajaba Allah, fakhtara Allahu Umar ibn al-Khattab. Mwenyezi Mungu akamchagua Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab anakuwa Muislamu. Uislamu taratibu taratibu unapata nguvu. Ndugu zangu Waislamu, Makuraishi mbinu zote walizofanya, sasa wanakwenda kwa ami yake Mtume Abu Talib, kiongozi wa makafiri wote, naye anaabudu masanamu. Wanakwenda kumshtaki Mtume Muhammad, wanasema inna ibna akhika qad sabba alihatana wa aba dinana wa safaha ahlamana wa dhalla abna abaana fa imma an takuffahu anna wa imma an tukhalli bainana wa bainahu. Huyu mtoto wako, mtoto wa ndugu yako Muhammad, anatukana sana miungu yetu, anakashfu sana baba zetu, anatufanya sisi ni wapumbavu tusiokuwa na maana. Tunakuja kukushtakia, cha ajabu wewe ni mwenzetu, tunaabudu sote haya masanamu. Vipi hujisikii uchungu Mungu wako kutukanwa na mtoto wa mdogo wako? Akawatuliza, akawaambia acheni, wakaondoka. Lakini Abu Talib anamwambia Mtume, endelea na da'wa yako. Sira Ibn Hisham mjalada wa kwanza ukurasa 265, akhbari hizi zinapatikana. Ndugu Waislamu, sasa Makuraishi wanaanza kukashfu Qur'ani ya Muhammad. Wakamwita Mtume Muhammad ni mwendazimu. Watoto wa Makka wote wanaambiwa ni mwendazimu, popote mtakapomwona mpigeni mawe, chizi chizi. Mwenyezi Mungu akamtetea mtume wake Muhammad, anasema ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, wala Muhammad wewe si mwendazimu kwa neema alizokupa Mola wako. Wakasema Muhammad ni mshairi. Mwenyezi Mungu akamtetea akasema wama huwa biqauli sha'ir qalilan ma tu'minun, wala Qur'ani aliyokuja nayo Muhammad si maneno ya kishairi, ni wachache wenye kuamini hilo. Wakasema Muhammad ni kahin, mpiga ramli. Mwenyezi Mungu akamtetea akasema wama huwa biqauli kahin qalilan ma tadhakkarun, wala maneno aliyokuja nayo Muhammad si maneno ya makuhani, ni wachache wenye kukumbuka hilo. Uadui sasa unakithiri na kukithiri. Wallahi ilipelekea hatua mpaka Abu Lahab alimwamrisha mtoto wake Utba amwache mtoto wa Muhammad, mtoto wa Mtume Muhammad Ruqayya. Kabla ya mtume kupewa utume aliolewa na Utba mtoto wa Abu Lahab. Uadui umekuwa mkubwa. Abu Lahab na mke wake wanamuita mtoto wao, kama sisi wazazi wako, mpe talaka mtoto wa Muhammad. Tazama uadui huo. Anaachwa mtoto wa Mtume Muhammad Ruqayya, lakini Mungu kumbe alimwandalia kuja kuolewa na mwanaume mtukufu kuliko hata mtoto wa Abu Lahab, Uthman ibn Affan. Uadui ukaendelea, ndugu Waislamu, mpaka mke wa Abu Lahab akawa anachukua uchafu, anachukua mwiba, anachukua chupa, misumari, anamwekea Mtume Muhammad njiani ili aweze kudhurika. Qur'ani ikashuka na yeye anaambiwa ni mtu wa motoni. Wamraatuhu hammalata alhatab fi jidiha hablum min masad. Abu Lahab yeye pamoja na mke wake Wote watakwenda motoni, tena mke wake ataadhibiwa kwa kunyongwa na kamba ndani ya moto wa Jahannam. Mbebaji wa kuni, mwenye kuokota uchafu kwa ajili ya kumdhuru Mtume Muhammad. Uadui ndugu zangu ukazidi. Baada ya aya hii kushuka, Ummu Jamil, anaitwa Ummu Jamil, mke wa Abu Lahab, jina lake sahihi anaitwa Arwa. Amekota mawe, anamtafuta Mtume kwamba Qur'ani imeshuka ya Muhammad inaniambia mimi nitaenda motoni. Uchungu umezidi, uadui umezidi. Anakwenda sasa, angalia maajabu ya Mwenyezi Mungu, anamtafuta Mtume, ameingia ndani ya Al-Kaaba akamkuta na Abu Bakar as-Siddiq wamekaa. Kufika na mawe yake anasema aina mudhammim, yuko wapi mudhammim? Mudhammim ndo anamkusudia Muhammad. Muhammad si mwenye sifa zote nzuri. Mudhammim mpondwa, mwenye sifa mbaya. Wanabadili mpaka jina lake, umempa jina baya, aina mudhammim. Cha ajabu Abu Bakar anamwambia hadha huwa Rasulullah, mtume huyu hapa bwana, humuoni? Lakini yeye hamuoni Mtume Muhammad. Allahu akbar. Yani kwenye uhai wake walijaribu kumdhuru, wameshindwa. Hivi sasa amekufa, kuna watu wanajaribu kuandika kwenye magazeti na kumdhalilisha Mtume Muhammad. Hana habari hata kidogo na watu kama hawa ambao wanakaa mwezi mzima hata kuoga waogi, wananuka jasho la nguruwe. Ndugu Waislamu, baada ya kumkosa Abubakar anasema, wa mwanamke vipi? Si huyu hapa Mtume? Na yeye haoni. Ikabidi arudi huko, anasema mudhammiman asaina wa amrahu abaina wa dinahu qalaina. Sisi hatuwezi kumkubali huyu mudhammim bana. Mudhammim nani? Mtu mwenye sifa mbaya na mambo yake yote hatuwezi kuyapokea. Habari hizi kazitazame katika Sira Ibn Hisham mjalada wa kwanza ukurasa 335 336, Ar-Rahiq al-Makhtum chapa ya Daru Beirut ukurasa wa 84. Ndugu Waislam, wastamara al-adha ala rasulillah, maudhi yanazidi kwa Mtume Muhammad, wakawa hawamwachi mpaka anapofanya ibada. Kumbuka masahaba wote waliosilimu wanafanya ibada kwa siri ndani kwao, isipokuwa Mtume anakwenda mpaka kwenye Al-Kaaba. Kuna masanamu 360, Makuraishi wanatufu wakiwa uchi, wanafanya shirki, wanafanya uchafu mule ndani, kila kitu wanafanya. Mtume haogopi, peke yake anakwenda, kwa sababu kabila yake ilikuwa kabila kubwa, hawawezi kumgusa. Wanamdhuru kwa mambo madogo madogo, lakini hivi live kabisa wanashindwa. Angalia moja katika masiku, maskini Mtume Muhammad amesujudu, amechukua utumbo wa mbuzi wakammagia kichwani, amesujudu. Kinyesi cha mbuzi wanaokota wanammagia kichwani, kasujudu, anasema subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Mpaka Fatima mtoto wake amekuja analia, anasema ah, Mtume wa Mungu, anamsafisha baba yake. Baada ya kumaliza kutoa salamu akasema Allahumma alaika biquraish, ewe Mwenyezi Mungu waangamize hawa Makuraish. Habari hizi zimepokelewa na Al-Bukhari mjalada wa kwanza kurasa 543. Ndugu Waislamu, sasa uadui unazidi kukithiri juu ya Mtume Muhammad mpaka wanapomwona wanamwambia assamu alaika, sio assalamu, assalamu alaika, rehma na amani ziwe juu yako. Ukisema assam ukatoa lam alif, assamu alaika, yani uangamie we Muhammad. Mpaka Aisha anamwambia unasikia wanavyokusalimia, wanakuombea kitu kibaya, anasema, anawajibu wa alaikum, na nyinyi vile vile muangamie. Ndugu Waislamu, ukazidi na kuzidi na kuzidi. Mmoja katika masiku Abu Lahab akasema, ya nini mambo ya uchafu kumwagia, atasafishwa. Wallahi leo akiingia kwenye Al-Kaaba akisujudu tu, nachukua tofali na mpiga lalo kichwani, habari za Muhammad zimekwisha. Taban Mtume anaingia msikitini kwenda kufanya ibada. Abu Lahab anasema wallata wal Uzza la in raaitu Muhammadan la ata'anna ala raqbatihi, nitamkanyaga mpaka kwenye shingo lake. Na Abu Lahab alikuwa anajulikana alikuwa ni gaidi manake. Wakasema leo sasa hapa pazuri. Mtume anaingia na swali. Abu Lahab anachukua tofali lake, angalia vizuri kabla hajamkaribia. Ndugu zangu Waislamu, Abu Lahab ameona khandaq, yani pale chini bonga la shimo, shimo lisilokuwa na mwisho wake, unatoa moto. Alirudi nyuma nyuma mbio, katupa tofali lake, moto. Anakimbia Abu Lahab. Wanamwambia ya Abal Hakam, vipi tena? Anasema wallahi laqad raaitu baini wa bainahu khandaqan min narin wa haula, nimeona maajabu, huyu kweli mtoto ni mchawi. Bonga la shimo, ningesogea hatua moja ningedumbukia kabla ya kumfikia yeye.
Mtume Muhammad anaulizwa, anasema innaha almalaika, malaika hao, na lau wangetangulia hatua moja wangemkata vipande vipande malaika. Akhbari hizi zimepokelewa na al-Imamu Muslim katika sahihi yake. Ndugu zangu Waislamu, sasa Makuraishi wanapanga kumdhuru Mtume Muhammad mtu mmoja mmoja. Umayya ibn Khalaf alimdhuru Mtume Muhammad, Al-As ibn Wa'il alimdhuru Mtume Muhammad, Ubay ibn Khalaf naye amemdhuru, Uqba ibn Mu'ayt naye amemdhuru. Sasa kiongozi wao mkubwa Walid ibn al-Mughira, bilionia katika zama hizo. Sasa namaliza hotuba yangu kwa kukupeni kikao walichokaa Makuraish. Tumtungie Muhammad jina baya afu limkamate. Kila jina wakitunga linashindwa kumkamata, ili watu watuamini. Wamekaa wanasema tumuite muongo huyu, asema hapana, toka utotoni sisi tunamuita mkweli, leo tunaonekana sisi ndio wandazimu. Tumuite hivi, akasema hiyo haingii akilini. Walid ibn Mughira akasema niacheni mimi zamu yangu. Akafikiria na kufikiria, akageuka, akakunja uso, akageuka tena, akasema in hadha illa sihrun yuthar. Tuseme ya kwamba Muhammad ni anafundishwa uchawi. Tukisema mchawi watu watasema kajifunzia wapi? Tutasema kuna mtu maalum anamfundisha uchawi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemzungumza Walid ibn al-Mughira katika sura al-Mudaththir, anasema dharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahadtu lahu tamhida thumma yatma'u an azid. Mwenyezi Mungu anasema niache mimi na yule niliyomuumba peke yake. Walid ibn Mughira kazaliwa peke yake. Mungu anasema mwache, hana ndugu, nimemuumba peke yake. Tena waja'altu lahu malan mamduda, nimempa mali nyingi sana huyu Walid. Wabania shuhuda, nimempa watoto wenye kusimamia mali yake. Inasemekana ana watoto 10, kampuni inaendeshwa vizuri, neema zote kampa Mungu, na nimezidi kumpa na kumpa. Thumma yatma'u an azid, cha ajabu bado anatamaa tu mali yake yaongezeke. Kisha akasema kalla innahu kana liayatina anida, huyu ndo kikwazo kikubwa anayemdhalilisha mtume wangu, anaisumbua aya zangu na ujumbe wangu kufika. Kalla innahu kana liayatina anida. Saurhiquhu sauda innahu fakkara wa qaddar, alifikiria akatunga. Faqutila kaifa qaddar, alivyokuwa mshenzi vile alivyotunga ndivyo ilivyokuwa. Thumma qutila kaifa qaddar, kisha alaaniwe huyo jinsi gani alivyoweza kumpa jina baya Mtume Muhammad. Thumma nadhar, kisha akaangalia. Thumma abasa wa basar, kisha akakunja uso. Faqala in hadha illa sihrun yuthar, akasema tuseme Muhammad anafundishwa uchawi. Hilo ndio likawa lenye kuenea. Katika sura nyingine kwa uchungu kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumbe Walid ibn Mughira ni mtoto wa zinaa. Siri hii anajua watu wawili, Mungu na mama yake mzazi. Sasa sikachokoza nyuki, hii siri anaijua nani? Peke yake. Sasa anamuumbua Walid ibn Mughira ni mtoto wa zinaa kwanza, anamsumbua mtume wangu. Sikiliza vizuri katika Suratul Qalam, fala tuti'il mukaththibin waddu law tudhinu fayudhinun wala tuti' kulla halafin mahin hammazin masha'in binamim manna'in lilkhairi mu'tadin athim utullin ba'da dhalika zanib. Ni msengenyaji, mwenye tabia mbaya, mwenye kuapa ovyo ovyo, muongo, mwenye yote sifa zake mbaya, ni mtoto wa zinaa. Allahu akbar. Walid ibn Mughira anaheshimiwa, ni bilionea, watu wote vijana wa Dar es Salaam wanasema wanamfagilia. Lakini ndugu zangu, Qur'ani ya Muhammad inashuka na wewe si chochote lolote, wewe mtoto wa zinaa tu. Utatoa tena sura yako mbele ya watu Makka mzima, ala, Mmesikia Qur'ani iliyoshuka ya Muhammad juu ya Walid ni mtoto wa zinaa. Nini amefanya Walid ibn al-Mughira? Sanarifuha fi al-khutbati al-qadimati insha Allah. Katika khutba ijayo tutafahamu akhbari hizi insha Allah wa ta'ala. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma akrimna wa la tuhinna. Allahumma irfa'na wa la tad'na. Allahumma zidna wa la تنقصنا. اللهم أعطنا ولا تحرمنا. اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا وبإسلامنا وبإخواننا سوءا فأشغله في نفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا له يا رب العالمين، واجعل الدائرة عليهم يا رب العالمين. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم قد كثر الأعداء فاحفظنا، اللهم قد كثر الحساد فنجنا، اللهم قد كثر الحساد فنجنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.